Audio Jungle.
Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu mara baada ya kutembelea shule ya sekondari Majalila ambayo ni mpya iliyoko wilayani humo na kuwataka viongozi na wazazi katika halmashauri hiyo kuhakikisha wanatimiza wajibu wao wa kuwahudumia watoto chakula cha mchana wawapo shuleni.
Tunataka kwenye shule zote za sekondari ndani ya wilaya wapate chakula wakiwa shuleni. Tumeshafanya vikao vya hamasa na kufahamishana, na tunaamini kwamba watakuwako tayari, na tunawataka uongozi wa shule hapa, lakini uongozi wa elimu kwenye wilaya na mkurugenzi asimamie kikamilifu kikao cha shule hii mpya, ili ndani ya hizi siku mbili tatu wazazi wakae wafanye mahesabu, wajipangie kwamba kama ni mchele, kama ni mahindi ya kuja kula hapa yanakuja na mipango yote ikamilike. Wanafunzi hao wakija hapa tarehe 9 mwezi wa kwanza wawe na uhakika wa kupata chochote kama chakula ama kuwatengenezea afya yao. Tunawataka wasichana wote 1982.
Rosi Nabahani ni afisa elimu shule za sekondari katika halmashauri ya Tanganyika amesema kukamilika kwa shule ya sekondari Majalila kumeongeza idadi ya shule katika halmashauri hiyo na kufikia shule 18, ambapo katika halmashauri hiyo inategemea kupokea wanafunzi zaidi ya 3,000 wa muhula mpya wa 2023.
70 za mradi wa SEQUIP. Shule ya sekondari Majalila, zaidi ya hizo, mkurugenzi mtendaji na yeye ametoa fedha na bado anaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha shule hii. Hadi kufikia hapa ambapo tunaongea, shule ya sekondari Majalila tayari imekamilika katika majengo yake. Jengo la utawala ni hili kama linavyoonekana hapa nyuma yangu, tayari limekamilika kwa kila kitu, lakini tunayo madarasa 8 yamekamilika tayari na madarasa yana madawati 50 kila moja. Shule ya sekondari Majalila vile vile imejengewa miundombinu ya maabara za fizikia, kemia na biolojia, hizo bado zinakamilishwa. Tayari zimeshakamilishwa sakafu, lakini sasa hivi tunaweka meza kwa ajili ya kuzikamilisha pamoja na mifumo yake.
Ali Mashaka ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Majalila na Ali Simlai ambaye ni mmoja wa wazazi katika kijiji hicho, wote kwa pamoja wameomba wazazi na walezi kuhakikisha wanachangia chakula cha mchana kwa ajili ya watoto wawapo shuleni.
Za kutokuhakikisha watoto wanakwenda shule. Tunaanza kwa kuanza tukiwa na moto kuwapeleka watoto mwezi wa kwanza na wa pili na watatu, wa nne. Sisi kama wazazi tunawaacha watoto, tunaacha kuwafuatilia. Niwaambie wazazi wenzangu, kwa mwaka huu na kwa shule hii hilo hatutolivumilia. Tutahakikisha kila mzazi ambaye hatosimama kwa majukumu yake tutamchukulia hatua. Lakini vile vile ni kuhakikisha mimi pamoja na viongozi wangu wa kata, wa vijiji.
Tuhamasishane wazazi kama wazazi wenyewe kwamba tujitoe kwa ajili ya shule za kwetu. Tuwe tayari wakati wowote na saa yoyote tutakapokuwa tunaitwa kuhakikisha watoto wetu wanapata vyakula shuleni, maana hakuna elimu akiwa na njaa. Ili apate elimu vizuri, aweze kukaa darasani vizuri, lazima tuhakikishe watoto wanapata chakula. Tujitoe kile chakula.
Baadhi ya wanafunzi waliokuwepo hapo wakiwa katika maandalizi ya kuchukua fomu za kujiunga na shule hiyo.
Nimejiandaa vizuri kuingia kidato cha kwanza. Ninaiahidi serikali nitasoma kwa bidii ili niyafikie malengo.
Kwa mimi naahidi ya kuwa nitakuwa natimiza vipindi vyote vya darasani, nitakuwa sio mtoro, na naahidi serikali kufanya vizuri. Kwa ndoto yangu mimi nataka kuwa mwalimu.
Audio Jungle.